Hussein Hassan anayefuata, huyo ni kutoka Dar es Salaam, yuko tayari kupokea tiketi yake. Anayefuata ni Muhajir Mbaruk Masud, huyo ni kutoka Mbeya, yeye naye pia yuko tayari kupokea tiketi yake. Ajiandae Mohamed Mbaruk Yusuf, ajiandae Ali Mohamed Ali Salali, Khalifa Ramadhan jiandae. Huyo ni Mohamed Mbarak Masud kutoka Zanzibar.
Mimi kwanza niwashukuru kwanza hawa vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya, na kwamba Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Sisi hatuna uwezo kuwalipa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Sisi kazi yetu ni kuwashukuru na kuwapongeza. Niwapongeze mimi mwenyewe kwamba kazi iliyofanyika ni kubwa na ni nzuri na imekubalika, na ndio maana utaona namba ya 40 40 mara tano tunapata wanafunzi 200, lakini katika hii awamu ya kwanza wanakwenda 41, kwa sababu tulipokwenda kwenye Durusul Hasania mwezi wa Ramadhani, tuliweza kuzungumza na wenye kuhusika na waziri, tukaambia kuna mtu mmoja nataka tumtie humo, basi mtieni. Wakamtia wenyewe kule kule, tukapata namba ya 41, ili kuonesha kwamba sisi tunapendwa kule. Lakini anapendwa mtu hajui Kiarabu, atakuwa anazungumza na wale vipi? Jalla jalalu. Mimi Kiarabu nakifundisha, hata wewe kama uelewi vizuri njoo Sheikh. Mimi ndio kazi yangu elimu za ala na nini, ndio mambo yangu, ndio kazi yangu hiyo. Kwa hiyo tumepata namba 41 kwa mwaka huu wanakwenda, na walillahi alhamd, vijana wetu nao wamefanya vizuri, tuna sifa nzuri kule na wamesimamiwa vizuri kama nilivyosema na viongozi wetu hawa vijana wetu. Kwa hiyo tuna sifa nzuri. Sasa nitoe wasia mdogo tu mfupi kwa vijana kwamba nyinyi mnakwenda kusoma, na muda mfupi tumewakabidhi bendera. Ile bendera ni bendera ya Tanzania, inawakilisha taifa la Watanzania. Itakuwa ni ajabu nyinyi mwende alafu msifanye vizuri katika kulinda hadhi na heshima ya ile bendera ya taifa letu la Tanzania, lakini pia kuilindia heshima ofisi ya Mufti na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Itakuwa mmefanya jambo moja baya sana. Kwa hiyo nawaomba muelewe na mjitambue kwamba mnakwenda kusoma, na nyinyi walimu mshasoma mambo mengi, mshasomeshwa, mnajua. Wengine ni maimamu, mnaelewa. Wengine ni makhatibu, mnafanya kazi za kutoa hutuba na nini, mnajua kwamba inatakiwa lazima mhakikishe kwamba mnasoma na mnamaliza, lakini mhakikishe kuwa mna adabu na walimu zenu mtakaowakuta kule, muwe na adabu na viongozi mtakaowakuta kule. Itakuwa mara kwa mara mnatembelewa na viongozi kule, basi muwe na adabu nao, na muwe na adabu na heshima na watu na wazee wa mji. Na nyinyi mnayo bahati kubwa, kwa sababu mnakwenda kusoma katika chuo kilichoko katika jiji la Rabat. Hamwendi kusoma sehemu ya shamba mbali nini, chuo chenyewe iko katikati ya mji. Nyinyi ndio mnakwenda kusoma hapo. Kwa hiyo ni mahala ambapo panahitaji mjilinde, muelewe kwamba mmekuja kusoma, msiingize mambo mengine ya mjini. Maana nilipata kuzungumza na yule mkuu wa chuo, akasema moja ya matatizo ya hapa, watoto wana choropoka choropoka sana hapa, na kule kuna wakina mama wazuri, si mambo ya kawaida. Nimeeleweka uzuri eh? Sasa msije mkashikwa na hamaki Sheikh Harithi, vijana wako hawa wakaingia mtaani. Msiingie mtaani. Kazi yenu nyinyi ni kusoma, kwa sababu masomo ya kule ni mengi mtakaosomeshwa. Tumeyaona si masomo ambayo mtasomeshwa ni mengi, nahitaji mtu uconcentrate katika jambo la masomo tu. Soma tu wewe, fiqh utasomeshwa ala, utasomeshwa nini, usulul fiqh, kila kitu, ulum Mtasomeshwa. Wewe ukiingia huku kushoto kulia, mtaharibu yale madhumuni ambayo yamesababisha sisi kwa muda mrefu kwenda kutafuta nafasi kama hizi. Ni bahati kubwa. Na ilitokea siku moja kwenda katika hicho chuo, kupelekwa kukitembelea kile chuo. Tulipopelekwa nikawaona vijana wanaosoma pale ni wanaotoka nchi za magharibi, wanatoka Senegal, Nigeria, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Guinea Conakry, Guinea Bissau, Ghana, huko Mali, ndio waliojaa huko, mtawakuta huko. Lakini kaangalia huku kwetu Afrika Mashariki hakuna. Na katika kujiunga na ile taasisi ya mfalme Muassasatu Muhammadin Sadis lilulama al-Afariqa, Tanzania sisi tulikuwa watu wa kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza katika ile taasisi tangu fikra ya kuundwa kwake, sio kuwepo, fikra ya kuundwa kwake mimi nilikuwepo. Katika kutengeneza katiba mimi nilikuwepo. Siku ya kusimikwa mimi nilikuweko. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo Tanzania nilikuwa mtu wa kwanza na Kenya. Tulikuwa na shekhe mmoja tu, Sheikh Shebwana, Mwenyezi Mungu amrehemu na mghufirie, ndio alikuwa mwenzangu. Tuko hivyo hivyo, na huko nimekwenda peke yangu, sikwenda na mtu wa kunisindikiza wala nani, nilikuwa peke yangu. Nilikuwa nazungumza Kibondei kule. Mimi nilikwenda peke yangu siku ile bwana. Sina cha Musa, sina cha mtu yote. Nitawaponza waniwache nitakapokuwa nakwenda, sina haja ya mtu. Nisiwaponze mwisho wake nitakuja kuachilia mbali mpaka kaeni. Nakwenda mwenyewe kama nilivyokwenda mwanzo. Tumekwenda kule tukasimika taasisi, taasisi ikapatikana. Sisi ni watu wa kwanza hapa. Lakini sehemu kubwa ya wanafunzi kule tunaiona ni watu wa magharibi. Lakini baadaye ndio Mwenyezi Mungu ameleta kheri kama hii, baada ya kusema sema, kuomba, na hata ilipokuja kujengwa msikiti hapa siku ile ya uzinduzi, ile yaumu tadshini, sisi ile tulitia na mkataba, mtaona kwenye mapicha hapa. Lao mngeleta picha ungeona watu hapa. Mimi ndio natia saini na waziri al-Awqaf wa shughuli al-Islamia Ahmad Tawfiq naye anatia saini mbele ya mfalme, mbele ya waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kama mna kumbukumbu mtakuwa mnafikiri mtaona hiyo. Sasa msende mkacheza kule mkatia aibu, kwa sababu nitapata habari mimi. Nilipoletewa kwamba unatakiwa mufti uje, ilikuwa ni peke yangu pia, sio kwamba nilikuwa na haja kwenda na mtu, ilikuwa ni peke yangu. Sheikh Musa nimetaka mimi tu kwamba jamani, sasa hivi nishakuwa mtu mzima kidogo, sije ikatokea kuanguka umeshikwa na homa katikati ya safari, hakuna mtu wa kukusaidia. Lakini ile nani ilikuja peke yangu, huyu nimefaa kumuombea kwamba hebu nipatie tiketi nyingine nende nayo huyu, halafu waniite mimi peke yangu niende, wakati wanajua hawataelewana na mimi kwa sababu sijui Kiarabu. Acheni mambo ya nani na nini, unajua basi tu ni umufti unazuia. Ingekuwa sio mufti ningesema sana. Mimi mwalimu nasomesha, nafanya nini? Mwaka 76 nilikuwa nasomesha Mtambani pale. Wengi sana hata waliokwenda kusoma Saudia nimewaona kwa macho yangu. Nimeeleweka uzuri? Hata mimi nilikuwa nende nikasome Saudia, nilifanywa figisu figisu tu kwa sababu wanaona mwanachuoni kama huyu anakwenda kule akirudi itakuwaje? Nikafanywa ujinga ujinga fulani. Sikutaka lakini na sina haja kutaja. Kwa hiyo nendeni mkasome, nendeni mkajitahidi kufanya kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia, na sisi wazee wenu na wazazi wenu na mashehe zenu hawa wanamiombea Mungu. Mwende mkasome, muoneshe mfano, iwe nyinyi ni mfano kwa watu wengine, ili hizi nafasi badala ya kuwa 200 ziwe 500. Na uwezekano upo, na mimi bahati nzuri nasikilizwa mimi kule. Katika watu wanaosikilizwa kule mimi, katika jumla yao kama kuna watu wanasikilizwa mimi, ndio maana mimi napewa kule vile vile saa nyingine kutoa neno kwa niaba ya alulama al-afariqa. Kila mara napewa neno mimi, mkutano unapokwisha napewa mimi neno la kusema kwamba anasema Sheikh Abubakar, ndio nasimama mimi nasema. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kama mimi nasikilizwa, neno langu, kauli yangu ni nzito, sio kauli yangu kwamba ndogo ndogo, yani katika watu ambao wazito. Kwa hiyo nendeni mkaoneshe mfano, inaonekana kwamba kweli watoto wametoka katika nchi nzuri, yenye mashehe wazuri, yenye waalimu wazuri, mmesomeshwa vizuri, mmeelewa, mmefahamu, alafu mmefata kazi moja tu, kusoma. Basi nadhani wasia huu mfupi utanitosha nikiulinganisha na ule wa kwamba muache kuingia ingia mitaani na muache utoro, mwamue kusoma. Mtulindie heshima yetu. Alafu muone hii ni bahati. Wewe unakwenda kusoma alafu unapewa posho dola 200 bwana. Dola 200 sasa na ngapi mwasibu? Naam? Tano tano na kitu sasa hivi. Tano tano na something unapata. Sasa hiyo mshahara wa kima cha chini shilingi ngapi Tanzania? Naam? 300,000. Salala. Sasa nyinyi mmekwenda kusoma bwana, mnakula bure, mtapata breakfast. Alfuturu asubuhi mtapata. Mtapata chakula cha mchana, mtapata na chakula cha jioni, lakini pale kwenye saa 10 kuna ile wanaita light supper. Light supper Waingereza wanasema. Chakula kile chepesi chepesi, jioni kama chai chai hivi hivi, sheti sheti, masala kama hayo. Chuoni. Alafu chuo kizuri, kimetakata, kinapendeza. Mnasoma mahali kama hapo. Alafu hilo kama halitoshi, kuna vyuo unakwenda kusoma alafu hurudi mpaka siku ya kumaliza mtihani wa mwisho ndio unarudi. Ndio unapewa tiketi ya kurudi. Yaani tiketi ni mbili tu wao wanazo. Tiketi ya kuchukua kwenda kusoma kama ni miaka 6, 7, 8, 9 haya. Baada ya miaka 9 unapewa tiketi nyingine ya pili ya kurudia. Katikati hapa hamna kurudi. Lakini chuo hiki walillahi alhamdu kila mwaka mtapewa tiketi ya kurudi. Na sisi tumesikilizwa. Shahidi Sheikh Musa nilikuwa naye. Nimchukue. Wakati tunazungumza nao wanazungumza kwamba bwana hapa mtu amalize misafu mzima amehifadhi na nini. Nikamwambia misafu mzima kwa nyumbani hii ngumu. Tupunguze kidogo. Wakapunguza wakaja mpaka 15, 20. Nikamwambia 20 pia hawawezi. Utafikiri Mtume na Nabii Musa. Tukenda tukamenyana tukaja mpaka 15. Nikamwambia hawawezi hiyo, hawawezi. Daktari hiyo hawawezi watu wetu. Tukamenyana wakaja 10, nikamwambia hawawezi. Ndio tukamenyana kweli kweli mpaka tukarudi 5. Ile 5 nimeipigania mwenyewe mpaka karudi 5, ambao sio kawaida au utaratibu wa kile chuo. Lakini wakakubali tu, baba Sheikh Abubakar, wewe basi tumekubali bwana. Sababu yako tumekubali. Tutie saini hapa. Tukatia saini mikataba ile na nini, basi mambo yamekwisha. Ndio imepatikana nafuu. Ndio maana tunasema hata wale vijana waliobakia ambao wanatarajiwa kwenda na ambao wanahitaji kwenda katika miaka hii mingine iliyobakia, wajitahidi kuhifadhi msahafu mzima. Hawakuweza juzu 20, hawakuweza 15, hawakuweza 10, hawakuweza japo juzu 6, 5 hivi wawe nazo, kwa sababu ndizo ambazo zitafanywa mtihani na ndizo ambazo zitasababisha wao waonekane wanastahiki kwenda kujiunga na chuo kile. Kwa hiyo nilisomee ule ubeti ule wa Saidina Ali karramallahu wajha, umenasibishwa na yeye. Unasema ala la tanalu alilma illa bi sita dhakain wa hirsin wa istibarin wa bulgha wa irshadi ustadhin wa tuli zaman. Nini walimu mmeelewa nimesema nini? Labda kwa faida ya watu wengine hata watakaosikiliza kwenye vyombo wasikie, anasema ehe, huwezi kupata ilmu ila kwa mambo sita. Zindukeni kwamba hamwezi mkapata ilmu ila kwa mambo sita. Mambo sita ukiwa nayo ndio elimu itapatikana. Akataja akasema kwanza ni akili yako ikae vizuri. Alafu pupa, uwe na pupa ya ile jambo lako, uwe na pupa na ilmu, alafu uwe na uvumilivu. Na ndio kitu ambacho ninachokitaka, kuhakikisha mnajiweka vizuri katika kuelewa masomo, na kuhakikisha kuwa mna pupa ya kutaka kujua, na kuhakikisha kuwa mna uvumilivu na kustahimili zile tabu za ilmu. Wa bulgha, bulgha ni kile kitoshelezo cha maisha, ndio bulgha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe meza kuu wote, itifaki imezingatiwa. Jukumu langu ni kalimatu shukri. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tunapoya Kamilisha mambo ya kheri kama hivi, tuseme alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Kwa hiyo wa kwanza kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukadiria kwa mapenzi yake makubwa na akatuwafikisha kuhudhuria hapa katika jambo hili tukufu la kihistoria, jambo lenye kuendana na mambo ya kielimu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunakushukuru wewe mlezi wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhakallah kwa takrima hii unaotuonyesha na namna unavyotuandaa katika mambo yako. Tunakushukuru sana na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa siha njema, akuimarishe, lakini atuongezee weledi, hikma na busara. Lakini pia tuwashukuru wazee wetu wajumbe wa Baraza la Ulama. Mna mambo mengi sana, lakini kushirikiana katika jambo kama hili pia mnatupa nguvu kuonyesha kwamba hii ndio njia ya kufuatwa. Wageni wetu maalumu ambao mmetajwa, wakina Sheikh Musa Kundecha na wengine wote, tunawashukuru. Namuona mzee wangu Sheikh Mahmud, yeye ni khalifa huyu wa East Africa yote. Kwa hiyo kukaa hapa sasa hivi kule kuna tetereka, lakini inshallah tunakushukuru Mwenyezi Mungu akikuinua hapa uyakute mambo yako mazuri kuliko ulivyoyaacha, na wengine wote. Watoto wetu wanafunzi, najua nyewe tuna jina tu ni wanafunzi, lakini watu wazima wengi nawajua ni maimamu, wengine mamiudiri huko mnapotoka. Tunawashukuru kwa kutuheshimisha mkapata minha hizi, kwa sababu sio jambo dogo. Mmejitahidi na mkaonyesha kwamba ni watu ambao basi mnatoka katika mifupa ya namna gani. Tunawashukuru sana wakina mama wote chini ya dada yetu mwenyekiti wa JUAKITA Dar es Salaam, dada yangu Mariam, tunakushukuru sana. Wanahabari na mimi mwenyewe. Mwisho niseme asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.